Dakika 5, dakika 10 ni kitu ambacho kiwezekani.
Eh. Eh.
Wametekenywa na watoto wa Mudi, wametekenyeka, wamecheka. Mwisho wa siku mechi imeahirishwa. Haya yote yasingetoka yote, na ndio maana mpaka tumeenda kufukua mpaka makaburi walikuwa wamejificha huko.
Eh. Eh.
Lakini sasa mama swala hili kalimaliza.
Eh.
Sasa kwa sababu kalimaliza, sasa mambo yanaendelea kama kawaida.
Kalimaliza. Eh. Mpwete mpwete.
Yaani sasa hivi mambo yanaendelea kama dawa kala kalambwinda.
Eh.
Bwana, sisi tulivyokuwa tuna furaha, toto la Mudi linatamani tarehe 25 isifike.
Eh. Eh.
Sasa nawauliza watoto wa Mudi, walikuwa wameruhusiwa kwenda kufanya mazoezi Benjamin Mkapa jioni ya leo.
Eh. Eh.
Sasa waulize wanaenda ama waendi tena? Waambie hivi, sasa wanaume tupo.
Eh.
Si walisema wako kamili? Si walisema wako kamili?
Eh. Eh.
Waambie waje sasa tarehe 25 kuna dadeki zake.
Eh.
Nimemwandalia spana kwa sababu hiyo tarehe 25 kombe likiwepo hapa tutacheza kama final.
Nyinyi kwa nini mlikimbia Jumapili?
Ni Jumapili ipi ipi?
Eh, ya kesho, ya kesho.
Kaka, hata sheria hapa ziko wazi kaka, angalia kwanza, mimi niko na sheria kama zote hapa.
Eh.
Sheria nazungumzia kwenye dabi ya tarehe 8 ujue.
Eh.
Sheria ya mwaka 1935 ibara 38 kifungo nyui na
Wewe sheria gani hizo mbona makaratasi ya watoto hao bwana?
nimekwambia soma daftari ya watoto kaka.
Eh.
Nimekwambia sheria ya mwaka 1938 ibara 38 kifungo nyui inasema kwamba kwenye mchezo husika lazima timu zote zifike kwa muda mwafaka na muda sahihi.
Eh.
Toto la Mudi likakimbia mechi hiyo. Sasa kuna kipengele hapa, kipengele kidogo kinasema sheria ya mwaka 64 kwamba haikuzuii kutoingiza timu uwanjani eti kwa sababu umezuiliwa mazoezi.
Eh.
Kinachotakiwa fika uwanjani mkipute, baada hapo peleka barua ya malalamiko bodi ya ligi.
Eh. Eh.
Bodi ya ligi watalifanyia kazi swala lako.
Eh.
Ikibainika alokuzuia kufanya mazoezi kuna faini, mimi naitaga nyundo, anapigwa nyundo alokuzuia kutofanya mazoezi. Lakini mtoto wa Mudi kutokana alikuwa na timu mbovu na majeruhi wengi, akina Debora alikuwa na mafua, akakataa moja kwa moja, akajawa na kiburi, akakataa kuleta mechi na timu uwanjani tarehe 8. Mwisho wa siku akawatekenya bodi ya ligi. Bodi ya ligi wakatekenyeka, wakacheka. Mwisho wa siku dabi ikaahirishwa, tena imeahirishwa kiolela. Hapo hapo bodi ya ligi wakasema kwenye barua yao, barua hapa inasemaje bodi ya ligi? Bodi ya ligi hii hapa inasemaje hii bodi ya ligi? Bodi ya ligi pale pale ikasema kwamba unasema mchezo huo umeahirishwa mpaka utakapotaja tarehe nyingine. Na sisi tukasema hatupo kucheza dabi yoyote mpaka pale wale watu watakapojiuzulu. Na ni kweli sisi Yanga tuna nguvu, ukisikia kwamba sisi tuna nguvu, tuna nguvu kweli kweli.
Eh.
Wale watu kweli wameondoka, mwisho wa siku sisi tumekubali sasa kama wenyeji wa mchezo huu kwamba tarehe husika tarehe 25 iliyotajwa na bodi ya ligi, sasa tunasema haina kipengele. Sasa haina kipengele, lete toto la Mudi. Haiwezekani mtoto wa Mudi aenda akachukue pointi za bure bure. Hakuna pointi za bure. Njoo mkabe Likangalombo, njoo mkabe Pacome, njoo mkabe Mzize, njoo mkabe Dube. Alafu tuone mimi na yeye nani yuko bora. Hii haina kipengele kaka. Hii haina kukimbiana. Wazungu wanaongeza lugha yao pale ya Kiingereza ya ufanisi, wanakuambia no street not surrender. Tukutane Lupaso kaka. Mechi ya mwisho. Na hii yeye anakwenda kucheza na vitimu ambavyo vimeshaporomoka daraja mpaka sasa hivi.
Eh.
Atacheza tarehe 18 dhidi ya nani wale Ken Gold, ambao mechi hiyo itaenda kupigwa kule Tabora kule.
Eh. Eh.
Mimi siku ya tarehe 18 nitakwenda kukiputa dhidi ya Tanzania Prisons. Tukirudi yanamaliza na wale nani Wahaya wale nani Kagera Sukari.
Eh. Eh. Eh.
Mimi nitamaliza dhidi ya Dodoma Jiji. Tukimaliza namwambia mtoto wa Mudi karibu kiumeni.
Walitoa tamko kwamba waleti timu Simba.
Nani mtoto wa Mudi?
Eh.
Mtoto wa Mudi.
Eh.
Sasa swala hilo waambie waenda wakamwambie Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia, mama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema mgogoro ndani ya nchi yangu si uhitaji. Mgogoro wenyewe ni mdogo sana. Akamwagiza yule nani waziri wa michezo au akamwagiza yule rais wa TFF, kakaangu mpendwa kabisa Karia,
Ah, amekuwa mpendwa siku hizi.
mpendwa kaka. Unajua bwana Madhara, kuna kitu kimoja. Unajua ukiwa kiongozi unaweza kukuta wewe si ndio unaoboronga, wewe unakuta wanaokuborongea wajumbe. Sijui unaelewana sijui.
Eh. Kwa Karia hana baya.
Sasa hao Karia hana baya, na ndio maana kuanzia sasa hivi nawaambia bodi ya ligi wasicheke na wowote.
Eh.
Sijui unaelewana sijui. Si mtu anakutekenya mwisho siku nacheka.
Eh. Eh.
Sasa ukitaka uamini wale wajumbe ambao tulikuwa na malalamiko wametoka, na ndio maana ukiangalia hata kwenye maneno yetu tulikuwa tunasema, wewe ulisikia kuna kauli inasema kwamba Karia achie ngazi.
Eh.
Sio tulimwambia Mguto, tulimwambia yule Kasongo na ule Fred Kidao, lakini maadamu washaondoka wawili, sasa naona ligi kuu Tanzania bara kwenye mechi zilizobaki itasimamia sheria ya mwaka 32 bara 38 kifungo nyui hapa kinasema kwamba lazima marefari wafuate sheria, lazima. Na hata kwenye mechi ambayo Jumapili nani yule alikuwa ameteuliwa nani alikuwa Arajiga, lakini Arajiga akasema hapana, Kwenye sheria ya mwaka 67 siwezi kwenda kusimamia mchezo wenye masimango, mchezo ambao mmoja anakwenda amekunja ngita. Siwezi kakataa. Na ndio maana mpaka leo ukiniuliza hiyo mechi ya kesho, nitajie uwanja ulikuwa upi? Haya, tuchukulie ule wa tarehe tuchukulie mimi mwenyeji nitakuwa nitaje uwanja.
Siko Mkapa? Simba waliposti barua nani?
Yaani yale walilazimisha bodi ya ligi walivyoona mambo ndivyo sivyo. Haya twende sasa. Haya unakwenda tarehe kesho Jumapili. Haya niambie wanakwenda kuingia kwa kiingilio gani? Hakuna. Sijui nielewana sijui. Mpaka sasa hivi referee hajulikani. Watu unasema kwamba kesho kuna mechi, ndio maana tulikuwa naambia watoto hapa mechi hamna.
Kwa mnajiona wababe sasa.
Nimekwambia sio wababe, sisi ni wakurungwa wa nchi hii kaka. Soka hapa nimesema, na hii imekuwa funzo kwa wale ambao ambao wapo ndani ya bodi ya ligi au wale ambao watakuwepo watakaoteuliwa tena kwenda kukaba nafasi za kina Kasongo.
Kwa bila nyinyi ligi haichezeki.
Hii itakuwa ni funzo, siku nyingine haiwezi kujirudia. Kaka, ilikuwa pasua kichwa kaka. Yaani mpaka tulikuwa tunatia aibu kaka. Yaani sasa hivi itakuwa ni funzo kwa wale viongozi wote ambao wako bodi ya ligi waliokuwepo na watakaowekwa. Hii itakuwa ni funzo. Kaka, sisi kama tulivyokuwa tunasema mara ya kwanza kwamba hii dabi bila kutoka mtu pale, hii ngoma isingechezeka kaka. Unaambia maneno yakishatamkwa hayarudishi kimdomoni, maneno yakishatamkwa haya.
Hivi umelala kweli leo mzee Utopolo?
Nimekwambia hivi jana nilivyoipata ile taarifa ile, nimekwambia nililala mguu juu ya bati kwa fulani nilokuwa nayo kaka.
Ya kufukuzwa?
Alafu sasa unajua baada ya taarifa ile kutoka kwamba mechi imeahirishwa kutoka Jumapili mpaka tarehe 25, watu wakaanza kudadisi kwenye mitandao. Sasa Yanga amekubali kucheza hii mechi, maana ilipotoka ile taarifa tu ya Mama Samia akiwa amepiga picha na viongozi wa Yanga na ile mitoto ya Mudi pamoja na bodi ya ligi, Yanga wakaposti kwamba mechi ya tarehe 25 sasa tunaenda kukiputa.
Viongozi wa Simba.
Watu wakaanza kusema Yanga vitako ambao walikuwa wanataka kwamba bodi ya ligi jiuzulu, wamejiuzulu. Sasa usiku aya zikaja taarifa baba, zikatembea taarifa kwamba yule mwenyekiti wa bodi ya ligi ambao ni Mguto out ndo aloahirisha.
Kabla hujalala mkeka.
Unajua yule ndo chanzo ujue, kwa sababu yule kwanza ukienda hata kwenye kipengele kayataka mwenyewe, kwa sababu mechi tarehe ile tarehe 8 ile baada ya kusema kwamba watoto Mudi kuandika barua kwamba tarehe 8 hawatii maguu, Mluto akaitisha kikao cha Mguto, Mluto, mimi najuaga Mluto, kumbe Mguto.
Sema Mguto, Steven Mguto.
Yule Mguto akaitisha kikao cha dharura mida ya saa 4 asubuhi, akatamka tamko yeye mwenyewe kwa kinywa chake, akasema mchezo uko pale pale namba 184 na asiyekuja uwanjani Yanga chukue pointi 3 muhimu. Kauli hizi zipo. Mguto huyo alisema. Mwisho siku alivyoona maji ya shingo, toto la Mudi liko serious, liko Bunju kule. Mwisho siku saa 8 watu hapo uwanjani tayari. Anasema mechi imeahirishwa. Why? Unaishaje mechi kiolela holela? Sasa Mguto siku nyingine watu washagudua ule ugali sasa. Mwambie siku nyingine atajifunza. Sio unatekenywa na watoto wa Mudi, na unatekenyeka unacheka. Watoto wa Mudi wale wahuni.